Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Jeshi la Kuwaua Wanigeria hili hapa. Yanga iko katika maandalizi ya mwisho ya mchezo wao wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria. Mchezo huo unatarajiwa kupigwa Jumapili hii saa 11 jioni kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, huku Yanga wakipewa nafasi kubwa ya kushinda. Yanga chini ya kocha mkuu raia wa Tunisia Nasreddine Nabi tayari imefanya maandalizi ya kutosha katika kuelekea pambano hilo kwa kupata kikosi cha kwanza kinachompa ushindi wa kusonga mbele katika michuano hiyo mikubwa Africa. Nabi katika maandalizi yake ya mchezo huo dhidi ya Rivers ameonekana akiwatumia na kuwapa maelekezo baadhi ya wachezaji wake waliokuwepo katika mipango yake. Achana na katika mazoezi pia kocha huyo ameonekana akiwatumia wachezaji wake hao kwenye michezo wa kirafiki miwili waliocheza dhidi ya Zanaco ya Zambia waliofungwa magoli 2-1 na ule wa Friends Rangers walioshinda magoli 3-1, achana na ule wa siku ya juzi dhidi ya Pan Africa. Wapo baadhi ya wachezaji ambao hawakutumika katika mchezo wa kirafiki kama vile Khalid Aucho aliyekuwa katika majukumu ya timu ya taifa ambaye ana nafasi kubwa. Kikosi cha Yanga ambacho huenda Nabi akakitumia katika michuano hiyo ya kimataifa ambacho kinatarajiwa kuwepo na mabadiliko ya kumchezesha beki wa kushoto Kibwana Shomari ambaye msimu uliopita alikuwa akimtumia beki wa kulia namba 2. Kikosi hicho cha kwanza cha Yanga kinatarajiwa kuwa hivi: kipa ni Diarra Djigui, mabeki ni Djuma Shaban, lakini pia Shomari Kibwana, yani Kibangala Litombo, lakini pia na Dickson Job, na upande wa viungo atakuwa ni Khalid Aucho, Jesus Moloko, lakini pia Mukoko Tonombe, huku washambuliaji wakiwa ni Richard Makambo, lakini pia Faisal Salum yani Feitoto na Yacouba Songne. Hicho ndio kikosi full ambacho kocha huyo atakitumia katika michuano ya kimataifa ambacho kinaendelea nacho kisuka kwa kuwapa mbinu mbalimbali katika mazoezi yake huko kambini Avic Town Kigamboni, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Timu hiyo juzi ilituma orodha ya majina 28 ya wachezaji ambao watakuwa watumia katika michuano ya kombe hilo, na wachezaji hao nadhani list yake tayari tumesha kuwekea, kila kitu kipo sawa. So hicho ndio kikosi cha Yanga Sports Club ambacho kinaenda kuwaua Wanigeria, yani kinaanza na Rivers United. Je, kwa kikosi hicho unahisi Yanga Sports Club wataweza kupata ushindi na kusonga mbele? Yote kwa yote unaweza ukashare kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Asante.